Mimi ni Dr. Robertson Michael Simbagije wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha TARI Hombolo. Ni mtafiti mbobezi wa mazao ya mtama, ulezi na uwele. Mazao haya ni nafaka ndogo ndogo ambazo zinalimwa katika nyanda kame. Kwa hapa Tanzania mazao haya hulimwa katika mikoa ya Dodoma, Singida, lakini pia katika mikoa ya Shinyanga, Mwanza, Mara na mikoa mingine kama Katavi kwa ajili ya ulezi na Rukwa na Mbeya. Mazao haya yanaweza kusaidia jamii kwa sababu ya tabia yake ya kuvumilia ukame na hivyo kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mazao haya ni pendekezwa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba ikiwezekana zao la uwele lipawe kipaumbele, kwa sababu hata mahali ambapo mtama umekauka uwele unakuta unaendelea vizuri, na kwa hivyo kuweza kuwa na uhakika wa chakula kwa familia husika. Kwa hiyo wakati mtama na ulezi vinavumilia, lakini uwele unavumilia zaidi ukame kuliko mtama na ulezi. Na uwele una sifa tofauti tofauti. Kuna uwele ambao unakomaa haraka, kuna uwele ambao unakomaa kwa kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo tafiti zetu zimejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunapata uwele unaokomaa haraka ili kuweza kukwepa madhara ya ukame. Lakini pia kwa sababu za kiagronomia uwele huwa ni mrefu wa kienyeji. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunazalisha mtama unaokidhi viwango vya uzaaji, lakini uwe mfupi ili uweze kuhudumiwa vizuri na mkulima. Kwa hiyo tuna mbegu aina nyingi kwenye majaribio, zingine ni chotara, zingine ni chavua huru ambazo ziko karibu kusajiliwa ili ziwe tayari kutumika na wananchi. Zilizokwisha sajiliwa mpaka sasa ni mbili, aina ya Okoa na Shibe. Hizo zilishasajiliwa tangu miaka ya 95. Kwa hiyo sasa kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hizi nafaka ni muhimu sana sana kwa familia na ni muhimu sana kwa lishe, kwa sababu zina virutubisho vingi kuliko nafaka zingine kama mahindi, mchele, ngano. Hizi ndo zina nafaka, zina virutubisho vingi. Kilimo chake inatakiwa shamba liandaliwe vizuri. Liandaliwe vizuri kwa sababu mimea inahitaji udongo kuweka mizizi ili iweze kupata virutubisho vingi. Lakini kwa sababu inapacha, tunashauri mstari hadi mstari iwe sentimita 75 au futi 2.5. Na shina hadi shina tunashauri iwe sentimita 30. Hii ni kuweka nafasi mmea kutanuka na kutoa mapacha ya kutosha, kwa sababu kila pacha moja linachangia kwenye mavuno. Kwa hiyo utakuta shamba la uwele lile suke linalotoka kwenye mmea mama na linalotoka kwenye mapacha mawili matatu vinalingana. Kwa hiyo huwa hakuna tofauti kwamba labda mavuno yatapungua. Hapana. Uwele tangu unakomaa kwa muda wa miezi 4. Tangu kupandwa mpaka kukomaa. Kukomaa haimaanishi kukauka. Kwa hiyo maana yake ni siku 120. Baada ya siku 120 hata mvua ikikatika unaweza kupata mavuno mazuri. Lakini kama nilivyoeleza kwamba ina mapacha, kwa hiyo haikauki kwa wakati mmoja. Kama mvua ipo, ina maana itahitaji kuvuna mara nyingi. Kama mvua hamna, imekatika, ni kusubiri sasa yale masuke nayo ya chini yaendelee kukomaa, halafu baadaye mmea ukikauka mnavuna, au unaweza ukavuna mivuno hata mitatu. Kuhusu mavuno, inatoa uwele unatoa tani 1 mpaka tani 1.5 kwa eka. Tani 1 mpaka tani 1.5 kwa eka. Kumbuka hizi ni nafaka ndogo ndogo. Hiyo tani 1 maana yake gunia moja linapima kilo 100 mpaka 120.
Kwa hiyo hapo maana yake unapata gunia 8 mpaka 9 za uwele uliotunzwa vizuri. Changamoto zilizoko kwenye uwele ni ndege. Ndege wanaushambulia tangu wakati unaanza kuweka punje ukiwa kwenye hatua ya maziwa mpaka kukomaa. Kwa hiyo utahamia ndege mpaka utakapovuna. Hata ukikomaa wanaendelea kula. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwenye uwele, tofauti na ilivyo hata kwenye mtama na kwenye ulezi. Kwa hiyo kwa nafaka hii kama nilivyosema ina viinilishe vingi, kwa hiyo na wanyama wanajua kwamba viinilishe tukivipata tuvipate wapi. Kwa hiyo kilima uwele, andaa kuulinda. Labda sehemu ambayo inalimwa na kila mtu, hapo maana yake mnagawana hasara. Changamoto nyingine, kuna ugonjwa ambao unaathiri vichwa vya masuke, unaathiri masuke kwa Kiingereza unaitwa ergot. Unakuwa kama asali asali, vichwa vinakuwa kama asali asali, na ukilamba unakuta kama ni asali asali, lakini wale ni fungus. Kwa hiyo huo ni ugonjwa ambao ni changamoto kwenye kilimo cha uwele. Sasa masoko. Kuhusu masoko, uwele kwa kweli mara nyingi unaliwa kwenye familia. Unaona hata ukienda kwenye hoteli watu hawalimi, lakini tunaweza kuhamasisha watu kula kwa kutengeneza vihoteli, vimigahawa na hoteli za vyakula asili. Kuna miji ambayo kuna vyakula asili kama Morogoro, unakuta kuna mahali ameandika kabisa kwamba chakula asili, na watu wanamiminika kula. Wakifika chakula asili wataagiza ugali wa mhogo, ugali wa uwele, ugali wa mtama, ugali pale wanakupikia, wanakuwa wana unga wa aina zote. Lakini kusema kwamba kuna soko lililo mahali fulani kama ilivyo kwenye mtama kwamba TBL wanahitaji au wasindikaji wa vyakula vya kulikiza wanahitaji, kwa uwele hatujabahatika kupata soko hilo. Ila kwa sababu ya usalama wa chakula, karibu kila familia kwa upande wa mikoa ya Dodoma na Singida wanalima uwele. Hiyo haimaanishi kwamba kwa vile kwenye mahoteli na kwenye viwanda hauchukuliwi sana tusiulime, kwa sababu bado unaweza ukatumika kama chakula cha mifugo kama kuku, na ukatumika pia kwenye vyakula vya kulikiza kama nilivyosema. Kwa hiyo sokoni uwele, kilo ya uwele ni shilingi 1000 mpaka 1500. Kwenye lishe ina madini ya zinc kwa wingi, na madini zinki huwa ni muhimu sana kwa rika ya umri wa kuzaa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 45. Haya madini ni muhimu sana kwa ajili ya kurutubisha afya ya kizazi. Lakini pia madini chuma yako mengi. Kwa hiyo uji wa uwele unasaidia kujenga mifupa, lakini pia kuzalisha damu mwilini. Na sukari iliyomo kama ilivyo kwenye ulezi na kwenye mtama inameng'enywa taratibu hivi kwamba mtu aliyekunywa uji wa uwele asubuhi anaweza kafanya kazi mpaka saa 7 saa 8 bila kusikia njaa. Na ile sukari inameng'enywa kwa kiwango ambacho haisababishi mwili kuwa na sukari nyingi isivyostahili. Kwa hiyo hata wagonjwa wa sukari wanashauriwa kula ugali wa uwele, ugali wa mtama au ugali wa ulezi. Nashauri kwamba hili zao lipawe kipaumbele hasa katika utafiti, kwa sababu mbegu nyingi tunazokuta kwa wakulima zimechanganyika na nini, na wakulima hawajajua kwamba kuna mbegu zingine nzuri zinazozaa sana. Kwa hiyo kama serikali ikitoa kipaumbele kwa zao hili na sisi tukajituma kutoa taaluma tulionayo, wakulima watapata mbegu bora, na kwa hiyo wataongeza uzalishaji kuliko ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nawashauri watunga sera na hasa Wizara ya Kilimo wakumbuke kwamba kuna zao lingine la usalama wa chakula kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo ni uwele. Na kwa kusema hayo, nashukuruni kwa kunisikiliza na karibuni kwa ushauri kuhusu kilimo cha uwele Tanzania.